Kwa mara nyingine tena hospitali ya Benjamini Mkapa iliyopo mkoani Dodoma imeweza kuwaruhusu wagonjwa wengine watatu waliopandikizwa figo katika hospitali hiyo mara baada ya hali zao kuimarika, huku wakitakiwa kuzingatia kanuni za tiba walizopatiwa. Ikumbukwe kuwa hadi sasa jumla ya wagonjwa wanne wameshapandikizwa figo tangu kuanzishwa kwa hospitali hiyo. Kutokea hapa Dodoma, hii ni Ayo TV na mimi ni Michael Msombe.
Nichukue fursa hii kuwakaribisheni hospitali ya Benjamini Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma. Tunao ndugu zetu ambao wamefanyiwa upandikizaji wa figo hivi karibuni na jamaa zao ambao wameweza kuwapatia hiyo figo, lakini pia watumishi wa hospitali ya Benjamini Mkapa pamoja na Chuo Kikuu cha Dodoma ambao wameshiriki katika kufanikisha zoezi hili la upandikizaji wa figo. Sitakuwa na mengi ya kusema kwa sababu tulieleza jamii ya kwamba hizi huduma tulizozianza mwezi wa tatu ni endelevu, na sasa tuliwaeleza tena kwamba tumefanya upandikizaji kwa wagonjwa watatu ambao kwa leo hatutawaita wagonjwa tena, maana yake wamepona. Maana yake figo zilizopandikizwa zinafanya kazi, wataalamu wameshajiridhisha kabisa kwamba ziko vizuri, kwa hiyo wamepona, ni wazima. Kwa hiyo siku ya leo ni siku tu ya kueleza jamii kwamba wagonjwa ambao tuliowaambia kwamba tumewafanyia wanaendelea vizuri, na leo tunawaruhusu sasa rasmi kutoka hospitali. Basi ni waase tu labda wananchi, mwisho kabisa kwa kumalizia kwamba tuwe na huo moyo wa upendo. Inapotokea ndugu yako ana tatizo kama hili, basi tuwe tayari kusaidiana katika kupeana hizo figo. Inapoonekana kwamba wewe basi vipimo vimeonyesha kwamba vinaendana, mko karibu kwa masuala ya vinasaba kwamba unaweza ukamsaidia mwenzako figo, basi tusisite. Maana yake tunaona kwamba hawa wanayetolewa figo kuwasaidia ndugu zao wanabaki na afya yao kama kawaida, hawaathiriki, hawatetereki. Kwa hiyo tusihofu inapofikia hatua ndugu yako ana shida kama hiyo, basi tusihofu kuhakikisha kwamba tunawasaidia ndugu zetu ili kusudi wote tuwe wenye afya njema, tuweze kuzalisha mali na kukuza uchumi wa nchi hii.
Lakini lingine ambalo ningependa niliseme, ambalo mwenzangu ameshasisitiza, ni swala la kutoa figo. Na hili kwa kweli naliongea kwamba lazima tuangalie, unapomsaidia mwenzio kiungo, sidhani kama kuna upendo unaozidi huo, kwamba umetoa kiungo chako kwako kwenda kwa mtu mwingine. Lakini hili lote linaweza likatokea kama tuna upendo ndani ya familia. Na kwa hiyo nitoe wito kwa Watanzania kwamba tuwe na upendo, tupendane. Lakini pia nitoe wito kwamba kusije kukatokea Watanzania wengine wakajitokeza kuuza viungo. Ni kosa kisheria, lakini pia ni kinyume na haki za binadamu kuuza kiungo cha binadamu. Na kuna makubaliano, kuna Istanbul Agreement ambayo inazuia kufanya biashara ya viungo vya aina yoyote. Lingine ambalo ningependa niliseme ni swala lenyewe la upandikizaji wa figo. Kimsingi, pamoja na kuwa huduma hii tumeshaanza kuitoa hapa, lakini tungependa tutoe huduma hii kwa watu wengi zaidi, kwa sababu ni huduma ambayo ukiipata nje ya Tanzania ni gharama sana. Kwa mfano, kumpatia huduma kama hii mgonjwa akipelekwa India unalipa sio chini ya milioni 80. Lakini gharama ya kwetu hapa ni kati ya milioni 20 mpaka 22, kitu ambacho kimsingi tunakuwa tumepunguza sana gharama. Na hili lazima tuishukuru sana serikali kwamba imetoa vifaa na imetoa mahitaji mbalimbali ambayo yamefanikisha kupunguza gharama hii katika kuwahudumia watu wenye matatizo ya figo.
Mi kwa jina ninaitwa Ndemfo Show, ni mwenyeji na mkazi wa Kilimanjaro, wilaya ya Hai. Nimepata shida ya figo na nimekaa nayo takribani kama mwaka mmoja. Nilipata hii shida tokea mwaka jana, lakini nimeendelea na matibabu KCMC, nimeendelea na matibabu Seliani, nimeendelea na matibabu Muhimbili, na hatimaye nikawa nimekuja Benjamini Mkapa kwa ajili ya kuendelea na matibabu ambayo sasa yamefikia ukomo. Nikafanikiwa, ndugu yangu mdogo wangu akaridhia kunipa figo, Jambo ambalo limeweza kunisaidia kuondoka kwenye hali ilikuwa nayo mbaya ya kuumwa, ya kutoweza kufanya chochote. Lakini sasa namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amenijalia, nimewekewa figo na ni mzima, sisikii popote panapouma.
Mimi naitwa Lea Nkonoki, ninaishi hapa hapa Dodoma. Nilianza kuumwa mwaka jana mwezi wa 8, nikaenda kutibiwa Chuka kule DMC, baadaye nikaenda Muhimbili nikatibiwa kule, ndo nikajulikana kwamba naumwa figo. Nikaanza dialysis mwezi wa 12 mwaka jana kusafisha damu, na Januari nikaja hapa Dodoma Social nikaendelea na dialysis. Na mwishoni juzi nilikuja hapa kwa ajili ya kubadilisha figo. Nikafanyiwa operation tarehe 28, mimi ndo nilikuwa kwanza kufanyiwa na dona wangu. Ninamshukuru Mungu kwamba amenisaidia, naendelea vizuri, si jambo kabisa. Na ninamshukuru dada yangu aliyenipa figo, dada Eunice Kishosha. Namshukuru na mume wangu Profesa Nkonoki, maana amekuwa pamoja na mimi wakati naumwa, wala hajaniacha, alikuwa akinisaidia, tulikuwa pamoja na yeye.
Kutoa figo sio tatizo. Unatoa figo, unabaki na figo moja na utaendelea kuishi na utaendelea kufanya kazi zako kama kawaida. Kwa hivyo nawaomba hata wenzetu ambao wanatusikiliza siku hii ya leo wawe mashujaa ili waweze kujitoa kusaidia ndugu zao kama jinsi tulivyoweza kutoa sisi kuwasaidia ndugu zetu.